Mwana Hasbilioni, ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mziki wa Alikiba unaishi miaka mingi sana? Kwa nini Alikiba anapendwa na mashabiki hata asipoachia ngoma? Kwa sababu ndo msanii pekee ambaye anaweza kukaa hata nusu mwaka bila kuachia ngoma, lakini mashabiki ambao wanao hawakatagi tamaa. Mpaka tunajiuliza Alikiba anawapaga nini? Ni kuna producer Jaco Beats, moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana, wanapiga ngoma za kuishi kama hivyo. Atueleze kwanza kuna siri gani ambayo inakaa kwenye uproducer mpaka mwanamuziki anatengeneza muziki wa kuishi zaidi ya mwaka mmoja, zaidi ya miaka miwili na anaendelea pia kupendwa. Niko naye this time around with my brother Jaco Beats. Bro, mambo vipi kwanza?
Poa, inakuwaje brother?
Maisha yanaenda?
Yaenda kabisa, tuko sawa.
Kinanda kinaguswa guswa.
Ah, vizuri kabisa, kwa amani kabisa, ndio.
Kusampo sampo nyimbo nini kule kwenye mashine mashine?
Ah, hapana, tusample nyimbo bana. Ah.
Unapiga za kwenu.
Lakini ikitokea nafasi ya kusample kama mtu kuna msanii anataka kusample na wanaridhaa na makubaliano, sisi tuna sample. Kazi yangu mimi ni kufanya kazi.
Unafanya sometimes unapiga zile ambazo unakuwa umeelekezwa na muhusika.
Yeah. Kuna muda hiyo na mtu mtakuja kuelekeza kwamba yeye ana makubaliano yake tayari. Labda msanii anataka kurudia nyimbo na huyo msanii mwenye nyimbo, ila anataka kusample nyimbo yake ya zamani irudie upya. Unafanya.
Nimesikiliza kazi zako nyingi of course ambazo umeshazitengeneza na with our brother, mimi namuitaga my brother by the way. Nadhani pia na wewe is your brother. Is your brother hata kama nakutoaga mtonyo sana. Of course tukizungumzia Ben Pol, anatengeneza nyimbo nyingi za kuishi. Kwa nini Ben Pol, kabla tujaja kwa Alikiba ambaye pia najua vipenzi vya Alikiba vinatusubiria tuende kwenye point hiyo. Kwa nini Ben Pol unapiga naye nyimbo ambazo nikizisikilizaga ni kama haziishagi rather day and night?
Uje Beni pia, Beni ni msanii ambaye kwanza mwenye hits nyingi sana kuliko wasanii wengi Tanzania. Na kwa sababu amekuwa na hits nyingi kwa sababu Beni amekuwa akifanya muziki tapendwa wa Tanzania na takwa wa Tanzania, lakini pia amekuwa akifanya muziki mzuri. Unajua Samboira Beni alitoa miaka hiyo, lakini mpaka leo ukisikia Samboira ni kama nyimbo mpya unaisikia na bado ni hit kwenye masikio yako. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikiliza Beni tangia nikiwa mdogo, yani ni mtu ambaye nimekuwa na passion ya kumsikiliza Beni, nikimsikia tuna da. Na hajawahi kuchuja.
Tangu shule hiyo.
Na hajawahi kuchuja mpaka leo hii. Beni ni msanii ambaye yupo, yani ni msanii ambaye yupo leo kesho, na ndio maana unaona hata heshima yake imemfanya Beni leo hii unaweza usimsikie kwenye labda kwenye hits labda namba 1 namba 2 hizo za Tanzania, lakini yupo anapiga shows, bado ni msanii kwenye rank kubwa na analipwa pesa nyingi kwenye
Usisahau kwanza kwamba Ben Pol yuko sasa hivi nchi za ufalme wa Kiarabu, anakula maisha na watoto wa Kiarabu.
Yeah, umeona yupo kule, umeona sehemu kama ile ameenda kuwakilisha Tanzania WF, WIF nadhani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni brother ambaye amekuwa akifanya makubwa. Muziki unajua nitamani kufanya, unabidi mtu kufanya kitu kama hicho. Si tu Alikiba, unaona watu wanasema Alikiba pia anafanya muziki huo. Mimi nasema sio Alikiba tu, wasanii wengi ni wasanii wazuri sana. Let me take you back, Diamond ana nyimbo ambazo mpaka leo ukisikiza rekodi miaka ile, lakini mpaka leo ukisikiliza ni bwana, ukisikiza Lala Salama wewe unatokea wapi? Ukisikiza Lala Salama, ukisikiliza nini ile nitampata wapi, kamwambie sasa. Hizo ni meja kabisa. Kusikiliza Mbagala mimi mpaka leo nikisikiliza ni hatari. Kwa hiyo ni mziki fulani ambao watu wanakuwa wakifanya the same. Hata kwa Harmonize pia, Harmonize pia na nyimbo zake mimi nikisikiliza mpaka kesho. Kuna nyimbo yake ile nishachoka sijui nini, nyimbo ni nyimbo mimi nikisikiza mpaka kesho nasemaga da, Harmonize kweli ilikuwa ni noma.
HARMONIZE enzi zile ilikuwa WCB bado.
Alikuwa WCB eh? Alikuwa na nyimbo hata hapa katikati kuna nyimbo katoa, kuna kipindi alifanyaga nani, alifanya ile nyimbo, alienda kule Coke Studio akafanya ile nyimbo inaimba nini ile mimi namuitaga daddy yo. Bwana, ule mziki mimi naupendaga, yani tu ni mziki mzuri kupita maelezo. Au ana ile nyimbo nyingine sijui mtaje, sijui kama unamjua. Ana muziki mzuri, unajua watu ambao wanafanya, umeona kama Alikiba anachofanya ni kwamba mara nyingi wanadili na Bongo Flava typical. Alikiba anadili na Bongo Flava typical, labda anafanyaga watu Bongo Flava typical, ndio maana watu wengi labda wanampenda na nyimbo zake zina survive. Wao wengine wa uga wana fuse kwenda na nyimbo zingine za international na vitu kama hivyo, lakini ni vizuri kufanya muziki mzuri, ni kitu kizuri kwa sababu pia inatengeneza legacy. Ndio hizo ambazo tunaziona za wazee wetu wa zamani. Leo hii tumsikiza Marijani, Rangi ya Chungwa au nini, ndio sisi itafika baadaye pia sisi watoto wetu tutakuwa tunasikiza bwana, unajua nenda kamwambie, unajua mapenzi yanarani dunia, sijui unaijua nyimbo gani, Samboira Diamond ya Ben Pol, yani ni vitu ambavyo kutengeneza legacy, kwa sababu mwisho wa siku bwana, Tanzania wana kitu wanachokipenda, muziki wao. Bongo Flava haiwezi kufa maisha yako yote, hata uje muziki wa aina gani.
Wataendelea kubaki nao.
Ndio maana ukiangalia msanii ambaye anatoka Bongo leo underground yote ambaye anatoka msanii mpya, ukichunguza alichotoka nacho ni Bongo Flava. Mimi msanii ambao ametoka ambao hajatoka na real Bongo Flava hawazidi watatu au wanne, naweza kukwambia, na hakuna. Yani mimi sidhani kama kuna msanii ambaye hajatoka na real Bongo Flava. Karibia wasanii ambao kusikia underground ametoka baba makao amefanya vizuri, utakuta ametoka na typical Bongo Flava. Kwa hiyo Nadhani anachofanya Alikiba mara nyingi labda ni kwa woga anapaga wasanii wa Tanzania Bongo Flava 100% yeye woga.
Yeah, sure. Ambayo wanaitaka wao.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kufikiria Alikiba kuna wimbo ambao watu wengi wanaupenda, halafu wakati unatoka nilikuwa siuelewi na najiuliza kwa nini anatoa wimbo kama ule. Kama nakumbuka alitoaga wimbo ambao unasema usiniseme. Usiniseme kama napenda kula. Ule wimbo unapendwa mpaka sasa hivi na sijuagi ni kwa nini unapendwa.
Kwa sababu umeona alichokifanyaga pale. Kwanza umeona kwa msanii kama Alikiba, alikuwa ni msanii top kipindi kile, alikuwa ni top ranking artist kwa sababu alikuwa ndo msanii ambaye anapendwa na anafuatiliwa kupita maelezo. Kwa hiyo sometimes pia mtu unabidi ufanye kitu cha tofauti. Unaona watu unaweza kuona, unaweza wale waliotoka wakaona ba mbona ameimba kitu cha ajabu, lakini aliimba nani huyu Pharrell Williams aliimba because I'm happy. Happy imevunja rekodi ya dunia, sijui unaelewa. Kwa hiyo pia hata huyu naye msinisemee sababu napenda kula, ni ubunifu mkubwa sana.
Na alianzaga Alikiba.
Si unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa alifanya kitu kizuri na kile kitu sasa ndio kwa msanii mkubwa kama unajua msanii ushakuwa umetengeneza nyimbo, ushakuwa msanii wote wamekutambua. Baada hapo inabidi uendelee ku maintain kuburudisha watu. Kwa hiyo katika burudani aliburudisha watu, watu wakapenda ule vituko alifanya kule ndani, ucheshi perfectly kabisa.
Ikaondoka mjini.
Imeondoka kabisa.
Nakubali. So Mwanazuoni, nadhani moja kati ya maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana, kwa nini Alikiba anaendelea kustiki kwenye vichwa vya watu wakati hatoagi nyimbo mara kwa mara? Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana mpaka ikabidi nimuulize Jaco Beats, kuna nini ambacho kinaendelea? Hivi mziki ambao unaendana na trends na ule mziki ambao mtu anafikiria kutoa mwenyewe. Kwa mfano najaribu kumbuka ule wimbo unaitwa Mwana, sijui ni Mwana wa Alikiba. Kuna wimbo ambao alikuwa anazungumzia, no, Karim kama sijakosea, ambao anazungumzia mtu wa South Africa sijui ni nini mpaka inakuja huku ni Makimunge.
Nani
Ule mziki kama producer wewe unahisi mpaka unatengenezeka vile, unakaa vile, kila kitu walibuni wenyewe, ni idea tu producer alikaa akamwambia tufanye hivi, ama hii inakuja kuja vipi mpaka inatokea vile?
mimi kwa nilichosikia kuhusu ule wimbo nimesikia, kwa sababu mimi kiukweli sijai kukaa na Alikiba. Natamani nitakukaa naye siku moja, sijai kukaa naye. Nadhani tutakutana kwenye swala la kazi.
Yes.
Lakini mimi nilichokisikia nadhani ni kwamba yule Alikiba alikuwa na ile story, ilikuwa ni story ambayo ilikuwepo tangia hapo kwamba Mac Muga alikuwa vile, ni kama Lady Jaydee na Yahaya. Yaani ilikuwa ni story ambayo ilikuwepo, kwa hiyo mtu alivyoenda Tanzania kwenda kujaribu kupresent kwenye swala la kimuziki au uhalisia wa kimuziki. Na ile present vizuri na ikawa ni historia nzuri, imefundisha watu wengi, ilikuwa ni nyimbo nzuri na muziki mzuri walifanya namna hiyo. Kwa hiyo hicho swala nasema kwamba Alikiba ameendelea kuishi kwa miaka mingi, cha kwanza unajua kwenye muziki pia haya maisha waga sometimes ni Mungu kubariki pia baraka ya nyota pia. Alikiba Mungu ambariki kumpa nyota ambayo inapendwa na watu, ni nyota pendwa ile pia ni swala la Mungu kukubariki kile ile.
Inakuwa ni nje ya uwezo wa binadamu.
Wewe kama mambo anafanya Wizkid yale mambo ya kawaida yale, yale mambo ya nje kabisa uwezo wa binadamu, ni Mungu yule, ndio kusema ni kitu kingine, ni Mungu.
Hebu niambie kwanza, unapozungumzia ni Mungu, Alikiba ni Mungu, Wizkid ni Mungu. Wizkid mziki wake mbona sometimes tunaona kama vile mbona unachomoka tu alafu anafanya kama kawaida?
Ndio nakwambia sasa ile ni Mungu anabariki vile, yoga ni karma, Mungu anakubariki tu. Bwana wewe, hii cha kwako utawakilisha watu.
Chomoka.
Ndio hivyo, ndio maana hata darasani mtasoma wengi, lakini unajua kwa tajiri ushangaa mtu atakuwa ni mbumbumbu, lakini katokaja mtaani mkutana ndo tajiri.
Anakuja kuajiri, mpigie mahesabu ofisini.
Kabisa. Kwa hiyo mambo ya kawaida, kwa hiyo ni Mungu ambariki karma hiyo cha kwanza kwa Alikiba naweza kusema. Lakini pia cha pili ni msanii mzuri, anaimba nyimbo nzuri, anaimba nyimbo sometimes anafanya nyimbo local kabisa ambazo analenga Watanzania wa hali ya chini.
Yeah.
Pia unajua Watanzania sisi tuna hamna watu wabishi bwana wagumu kama Watanzania. Alikiba kwa hiyo ambacho tunafanyaga saa nyingine watu wanampenda kwa sababu wanaona labda ni mtu ambaye yuko simple tu maisha yake, yani yuko low yani, sijui unaelewa. Inawezekana pia hiyo ni kitu ambacho Watanzania pia wamekuwa wamefanya muda mrefu pia, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa na ushindani kwa miaka mingi kuanzia miaka hiyo mpaka sasa yupo na wasanii ambao wamekuja, wamemkuta, amekuwa na ushindani nao na mpaka sasa anaendelea kuwa na ushindani nao.
Yeah.
Hiyo nadhani pia ni stamina ya kipaji chake na hajatokea kama Alikiba mpaka sasa hizi kutokana na kipaji chake na sauti yake.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni tuseme kiujumla, kuchanganya vyote sasa hivyo, fundi ni Mungu, sio mtu yote, ni Mungu ndo fundi. Sijui unaelewa, kwa sababu kuna wasanii wanaimba kweli kweli, lakini watu walipotea ghafla, walipotea ni mpaka leo wasikii, mpaka ah, msanii fulani alikuwa mkali sana, da, yuko wapi?
Imekuwaje?
Ila Alikiba amekuja na ameweza kusustain hiyo, kusustain hiyo ni baraka ya Mungu, mimi naweza kusema.
Mwanasbiru ni majibu ambayo mimi sikutegemea by the way kutoka kwa producer, anamwita Mungu ndani yake nje tu na performance ambazo amekuwa akizifanya. By the way, nadhani pia Mwanasbiru tuambie kwa nini Alikiba anafanya mziki ambao watu wanaokubali hata asipotoa ngoma muda mrefu. Producer ametuambia uhalisia, anatengeneza mziki mzuri wa kuishi, sio trends, lakini pia Mwenyezi Mungu huwa anabariki ndani yake. This time around najua unapiga project nyingi sana. Tumeuanza mwaka tena 2022. Tutegemee nini kwako?
Bwana, kwanza nadhani na energy mpya, niko sawa, nimetoka kuhesabiwa tu juzi. Kwa hiyo niko sawa. Lakini pia tuna vitu vingi ambavyo tumefanya ambavyo havijatoka tufanye 2021, 2022 nadhani ni muda sahihi. Kwa hiyo kikubwa tu tuombeane uzima. Mimi naamini kila mtu ana malengo yake mpanga yatimie. Kwa hiyo mimi moja malengo yangu pia ni kufanya vitu vingi ambavyo vifike kwa Tanzania, vifike kweli kweli, tufanye nyimbo zifike kweli kweli, watu wapende. Unaweza kufanya kazi na, lakini pia mimi ndoto yangu ni kufanya kazi na kila msanii, hata yule msanii ambaye yupo huko ambaye labda anahisi labda ni msanii mdogo ambaye labda anahisi kwamba hatuwezi kufanya kazi, nataka kufanya kazi mimi na kila msanii, yani ndo wazo langu mimi kufanya na moja ndoto zangu kufanya kazi na kila msanii na kufanya naye kazi na nifanye naye kazi vizuri na kila na lengo lifanikiwe na lifike. Hilo ndo ndoto yangu na mnaona, naomba Mungu anisaidie nitimize hayo angali niko duniani.
Mwanasbido ni Jacob Beats anazungumza mambo mengi kidogo. Of course nadhani pia umemsikia, umemwelewa eh. Mambo ni mengi sana. Mimi naomba nisiongeze chochote kile kwa sababu producer ameshazungumza. Nadhani pia umeweza kumsikia. Kazi yangu mimi of course itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, sio tu za Jaco Beats, mpaka za wasanii wake ambao anafanya nao kazi. So cha kufanya endelea kuwa sehemu ya Has Bilioni ili tuzidi pia kusogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm not thinking about the way you